Tunaendelea tena hapa katika sehemu ya 12 katika simulizi yetu nzuri ya Kai, ambapo katika sehemu ya 11 tumeishia Kai ameondoka kwa Dani na ana mpango wa kwenda kuishi na Auntie Julia, ambapo ameenda kwa kina T, lakini Tayana ameonyesha dharau kubwa sana kwa Kai. Nini kitaendelea? Hebu tuende sambamba katika sehemu hii ya 12. Hapa hakuna chumba cha wageni. Kisha T aliinuka na kusema, mama, mtoto huyu mie na Dani. Mama mdogo akamwambia T, msalimie, mwambie Nancy anakusalimia. He? Umpe asante kwa pesa alizonitumia jana. Kisha T akasema, mpe mwenyewe. Akanisukuma pale mlangoni. Nikajigonga ukutani ila sikuumia. Nilijikaza kisabuni, nikajipendekeza kwa kusema, mama, naomba nimuone mtoto. Akasema amelala. Kuna jipya? Nikasema hapana, kwa heri. Akanipungia ishara ya kwa heri. Nikatoka nikiwa na huzuni moyoni. Nilienda mpaka kwa Malolo, yule muuza chipsi. Nadhani mnamkumbuka. Nikamkuta hana wateja. Aliponiona akasema, Kai huyo, vipi mdogo wangu? Nikasema poa, nipe chipsi. Akasema subiri kwanza. Akasema Kai, vipi mdogo wangu? Nikasema vipi nini? Na wewe Malolo? Nikasema najua unachokiwaza, usijali, nipo sawa. Nikawa pale nakula. Nilijikuta nashindwa kuvumilia. Nilitokwa na machozi. Mwenzangu akanifuta na kusema, Malolo, niongeze kachumbari. Malolo akaja na kusema, Kai, nakujua vizuri, wewe haupo sawa. Nikajichekesha na kusema nipo sawa. Nikaendelea kula. Aliniangalia tu nikiwa pale naendelea kula. Na Malolo aliona gari la Dani. Alipaki na Tia akashuka akiwa kabeba kifurushi. Nikatabasamu na kusema, Malolo, see you, bye bye. Nikaanza kuondoka. Lengo niende nyumbani kwa Dani, nichukue vitu vyangu niondoke. Nikapigiwa honi nyuma yangu. Nikaepuka, nilijua ni Dani. Akasimamisha gari na kusema, ingia twende. Nikasema mind your business. Akasema hata wewe ni business yangu. Nilikuwa sielewi. Nikasema ila hatukuja wote. Nikaendelea kutembea, mbele kuna gari ikawa inakuja nyuma. Dani gari ya mbele. Akanisogelea, akashuka Amor na kusema, we mdogo wa T upo? Nikasema nipo, niambie. Akasema da, kitambo sana. Vipi mdogo wangu? Nikasema safi. Akasema unaenda wapi? Nikasema nipo around. Basi akasema ingia tuzunguke. Nikaona isiwe shida. Nikagusa mlango wa gari na kufungua. Kabla sijaingia Dani alishafika na kunisema, unaenda wapi? Ushakuwa eh? Nikasema niache. Alinipiga kofi na kusema nitakuumiza ujue. Oya, fata yako. Na kusema usitake nionekane mtu wa ajabu. Huku nikimvuta Amor. Akashuka na kusema, oya bro, kwani vipi? Mimi huyu ni mdogo wangu. Uwazayo mimi sipo hivyo. Dani akasema, Kai, ingia kwenye gari. Nikasema siingie. Akaniangalia kisha akang'ata midomo yake na kusema poa, fanya utakalo. Nikamwambia Amor, samani, usijali, nipe namba ya Dani. Alicheka kwa dharau na kuingia kwenye gari na kuondoka, ila Amor alionekana sipo sawa. Akasema simuoni, ingia nikupeleke uendako. Kweli nikaingia, akanipeleka mpaka nyumbani kwa Dani. Nikashuka ile nashuka. Dani na John wakatoka getini na kuniangalia. Basi nami nikasema asante kaka Amor, nitakupigia, huku nikiingia getini. Sikumsalimia hata John. Nikapitiliza chumbani, nikamkuta anti kabeba mabegi yote. Nikakiangalia kile chumba na kutoka. John akaniita, Kai. Nikageuka na kusema umeniita? Akasema ya. Unaenda wapi? Akaja na kusema twende. Nikasema wapi? Akasema wapi? Nifuate. Kweli nilimfuata tukaingia kwenye gari lake. Akasema hasila hasara, yule alikuleta ni nani?
Nikasema ni boyfriend wa T. Akasema kumbe. Nikasema ni ex boyfriend. Akasema una ajenda gani naye? Nikasema kivipi? Akasema Kai, ukibugi kidogo tu unachezea maisha yako. Nikasema kwa hiyo unanipelekesha au? Akasema nipe kidole. Akanionyesha cha kumpa. Akanichukua damu kisha nikaona anaiweka kwenye kadude. Nikasema unanipimaje? Unanipimaje bila idhini yangu? Akasema tulia. Kisha akasema nakuja. Unataka ukae kwa anti? Ila mimi sitaki uende huko. Anti ana maisha magumu na wewe pia ukamwongezea ugumu. Nikasema sasa unataka niende wapi? Hapana. Akasema no, sio hapa. Nakupeleka ukakae hostel. Nikasema asante. Basi akanichukua kile kipimo, akaangalia na kuniangalia. Akatabasamu na kusema upo negative, ila usimwambie Dani, sawa? Nikasema nione. Akanipa na kusema embu ngoja. Akashuka kwenye gari na kuniacha. Kisha akaingia kwa Dani. Alirudi na kusema haya, funga mkanda. Tia akasema hapa kuna ndugu yangu, utakaa hapa mpaka likizo yako iishe. Sehemu ya 12 ndo kama hivyo tumehitimisha, ambapo tumeona Kai amechukuliwa na rafiki yake Dani ambao anafahamika kwa jina la Johnny, lakini pia amemtafutia mahali pa kukaa mpaka likizo yake itakapoisha. Basi ana mpango wa kumpeleka akaishi boarding. Je, kitafanikiwa ama Kai atafanikiwa kumaliza masomo yake akiwa salama salimini? Hebu tuende sambamba katika sehemu ya 13. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe Mr. Love Simulizi, lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare na kucomment ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Jina langu ni Matrida Baltazar, asante na kwa heri.